Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utakapofika usiku wa kwanza wa kuingia mwezi wa Ramadhani, hunadi mwenye kunadi akisema, ewe unayotaka kheri njoo, na ewe unayotaka shari simama hapo hapo. Masahaba watukufu walikuwa wakianza kuutaja mwezi wa Ramadhani na kujiandaa kwa ajili yake kabla ya kuingia kwake kwa miezi 6, huku wakisema kwa nyoyo zenye unyenyekevu, ewe Allah, tufikishe mwezi wa Ramadhani. Nyoyo zinakuwa karibu zaidi na Allah katika mwezi wa Ramadhani, hivyo walioongoka huzidi uongofu na hujisogeza kidogo kidogo yule ambaye ana mapungufu kuelekea katika kusali na kusoma Qur'ani na kufanya kheri nyingi. Na kwa ajili hiyo mtu huyo ni haki kwake kuendelea katika utiifu. Mwezi wa Ramadhani ni siku za kuhesabika, kwani ni uharaka ulioje wa kutoka kwake baada ya kuingia. Na mwerevu mwenye akili ni yule aliyejitayarisha kwa ajili ya siku hizo za kuhesabika, kama maandalizi ya yule ambaye kaibukia fursa ya maisha ambayo haijirejei. Ikiwa mtu hakujiweka karibu na Allah mwezi Ramadhani, basi wakati gani atakuwa karibu naye? Na ikiwa hakuomba kusamehewa ndani yake, basi lini ataomba msamaha? Na kwa hakika ameshasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, imeingia mchanga pua ya mtu ambaye amefikiwa na Ramadhani, amedhalilika, halafu ikatoweka kabla ya kusamehewa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.